Aje mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya RAYVANY na Fahyma mpenzi wake. Kalima Story baada ya kuitazama video hiyo amekuja kutia neno. Hakika RAYVANY anazidi kumwonyesha upendo mkubwa sana Fahyma. RAYVANY kafa kaoza kwa Fahyma. Moja ya video hiyo ambayo Kalima Story ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video safi kabisa, huku mrembo huyu Fahyma akiwa anaimbiwa na kipenzi chake RAYVANY akiwa ndani ya gari. Lakini Kalima Story yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kutia neno kwenye moja ya video hiyo kwa kuandika moja ya caption safi kabisa, huku wadau mbalimbali wakiandika komenti zao kwenye uwanja wa komenti. Kali yeye alikuja akasema kwamba yani anaimbiwa Fahyma mpaka anatetemeka mimi huku, nyie mapenzi matamka niko huku jamani. Unaambiwa anaimbiwa Fahyma mpaka Kalima Story anatetemeka yeye. Moja ya nyimbo ambayo RAYVANY alikuwa anamwimbia mpenzi wake huyu Fahyma, unaambiwa imemtetemesha sana Kalima Story. Video yenyewe ambayo Kalima Story ameandika moja ya ujumbe huo ni hii hapa.
You are the only one I love, Lord. You, if it's not you, it's not anyone. Looking back to my life, you're the only good I've ever done.
If I ever move on without you.
I need to make sure you know that.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo. Hakika RAYVANY anazidi kuteka moyo wa Fahyma. Hakika RAYVANY anazidi kuzama kwenye penzi zito la Fahyma. Moja ya video ambayo hakika inafurahisha, hata kama light ingekuwa ni wewe mpenzi wako au mchumba wako anakuimbia anakubebisha kiasi hicho, hakika utaiona dunia ni ndogo, utatamani walimwengu wote watoke mbaki nyie wenyewe. Lakini sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja ameandika maoni yake kuhusiana na video hii, na wewe ninakusihi uandike maoni yako kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kila kuku ana banda lake. Ni kweli kila kuku unayemwona ana banda lake. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakika huyu mrembo amezama kwenye penzi zito la RAYVANY. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema Wanyakyusa wapo romantiki sana. Watu kutoka Mbeya unaambiwa wapo romantiki kinoma noma. Lakini huyu hapa akasema kali umbea utakuua, yani anaimbiwa Fahyma unatetemeka wewe. Kalima Story umbea utakuwa, yani anaimbiwa Fahyma wewe ndio unatetemeka. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za fire, akaweka emoji za kucheka, akasema kiukweli raha sana jamani, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa akasema kwamba aibu naona mimi, anadanganywa tu hapo. Aibu naona mimi hapo alipo anadanganywa. Lakini huyu akaja akasema kwamba bado huku kukinukisha, bado huku kukinukisha, baada ya Diva kunukisha na Sheikh Abdul. Unaambiwa bado upande huu kukinukisha. Lakini huyu hapa mashallah. Lakini huyu hapa akasema Jaidani anasikia wivu jamani, maigizo kama haya kitu hakipo hapa. Lakini huyu akaja akasema kwamba nipate kama huyu jamani na mimi, akaweka emoji za kulia. Anatamani kupata mwanaume kama RAYVANY, mwanaume ambaye atambembeleza, mwanaume ambaye atampetipeti, mwanaume ambaye atagusa hisia zake, mwanaume ambaye atamweleza ukweli, sio mwanaume ambaye leo yuko hivi kesho yuko hivi, mwanaume kiluka njia. Watu wanachoshwa na wanaume kama hao. Wakiona wanaume kama kina RAYVANY unaweza ukaishi yani wewe hupendwi, lakini wapi, unakuta unapendwa, lakini anakupenda kwa design nyingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waache tu. Lakini huyu akasema kwamba akaweka emoji za kucheka, haya ukute ukia JB kapitia bongo jamani.
Lakini huyu hapa akasema kwamba wasijisahau sana jamani, wasijisahau sana, sisi tutawatunzia hizi video zao. Lakini huyu hapa akasema kwamba haya Mark Please, vidonge vya kuongeza hamu ya nini ya tumbo, achana nayo tangazo, hawa wawili wanapendana kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba kinachowakutanisha na kuwapa furaha ni huyo mtoto. Kinachowakutanisha na kuwapa furaha ni huyo mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukija kuachwa hapa unaweza jinyonga jamani, ukija kuachwa unaambiwa unaweza ukajinyonga. Lakini huyu akaja akasema kwamba haya mapenzi jamani, kapo hili nimeanza kulielewa tu. Moja ya kapo ambalo wadau mbalimbali wameendelea kulielewa ni pamoja na hili la RAYVANY pamoja na Fahyma. Kiukweli wamezidi kupendana, kiukweli wanaendelea kuionyesha dunia ni jinsi gani wawili hawa wanapendana. Mapenzi ni raha, ni kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitupa. Vitu vya furaha ni kumpata mwenza wako, kumpata mke wako ambaye mtaendana. Hakika utaenjoy sana maisha, hakika utayafurahia sana maisha. Lakini ukikosea hapo tukaenda kuchukua ubavu ambao haufiti kwenye ubavu wako ambao Mwenyezi Mungu anadai aliutoa, hakika utalia na kusaga meno, utachukia sana mapenzi. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.